Afande Ramadhan Ng'anzi,
Halo, habari ya asubuhi.
nzuri kabisa.
Habari ya hapo kwenu Wasafi FM.
Hapa habari ni njema bwana. Kilio cha wengi, maswali ya wengi ni kuhusiana na bandua bandua ya 3D inayoendelea na inafanywa na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Maswali makubwa ni mawili.
Ndio,
La kwanza wanauliza shida ni nini, zinaathiri nini 3D kwenye usalama barabarani mpaka mnazing'oa.
ndio.
Lakini la pili wanauliza mnatumia sheria gani kufanya jambo hilo?
Ya 3D ina maana ni namba ambazo zimeongezwa ukubwa wake tofauti na namba rasmi za nchi yetu. Nafikiri ndio maana unazungumza 3D kwamba tumetoka kwenye 2D ambazo ndio namba rasmi kwa mfumo wa nchi yetu na mfumo wa usajili wa magari.
Ndio.
Baadaye watu wenyewe kwa utashi wao na kupendezesha magari yao wakatoka huko wakenda wakaweka hizo namba zilizoongezwa font size, ukubwa wa herufi na ukubwa wa namba, ndio maana zita 3D, si ndio maana yake?
Ndio.
Alafu kauliza shida ni nini? Kwanza tujiulize wenyewe swali binafsi kwamba wakati huyo mmiliki wa hiyo gari anaenda kule TRA na kupewa na kulipia risiti ya namba, alipewa risiti akaweke 2D au 3D? Ndio swali la kwanza. Lakini alipoenda kwa wakala kupewa vibao vya namba, alipewa vya 2D au 3D? Hilo ndio swali la pili. La tatu, hizo 3D aliweka wapi? Na huyo aliyoweka aliruhusiwa na nani kuweka namba hizo? Au ndo maswali matatu ya msingi ya kujiuliza kabla ya kulifikia na kunyosha kidole jeshi la polisi. Lakini kikubwa zaidi nafikiri kinachotakiwa kwa sasa ni elimu. Sasa nije kujibu swali la haraka haraka, tuanze na ile la kwanza kwamba wakati unapeleka maombi ya kusajili gari yako ulilipia na ukapewa risiti, uende kwa wakala ukapewe vibao vya namba, na wakala alikupa vibao vya namba vya 2D kwamba hii ndio mfumo rasmi wa nchi yetu. Kila nchi ina mfumo wake wa namba za magari duniani. Kila nchi kuna wenye 1D, 2D, 3D, 4G, 4D, labda utafikia hadi 5G, lakini kwa sasa mfumo rasmi wa nchi yetu ni 2D, na ndio maana ule usajili wa magari wanakuambia uweke 2D. Sasa huku mtaani kumeibuka kundi la watu wengine, sio wale wa mawakala, kundi la watu wengine vijana tu wanapita na namba zao kwenye mfuko wa rambo, kwenye mabegi yao, wanakuambia sogea hapa tukupendeshe gari yako, lipia kiasi fulani cha pesa, unalipia, unawekewa 2D, unawekewa namba juu ya namba nyingine, kwamba kibao kimetolewa na wakala, kibao chake akiwa na specification number kwamba mimi namba zangu nilizokupa ni hapa, let's say nembo ya Wasafi iko hivi, alafu mtu mwingine tena aje aweke juu yako nembo ya namna hiyo hiyo ya Wasafi ambayo iko tofauti na viwango ulivyoelekezwa. Hiyo ni mfano tu mdogo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ina maana kwamba umefanya kitendo ambacho hakitakiwi. Lakini kwa upande wa magari, addition yoyote ya kitu chochote, nyongeza ya kitu chochote bila ukaguzi au bila kibali cha mkaguzi wa magari haturuhusu. Acha tu namba magari kuongezwa ukubwa wake kwamba iendane na standard ya viwango vya TBS. Namba za 2D zimewekewa dimension, zimewekewa vipimo kulingana na kina, upana wake na urefu wake, ili ziweze kusomeka vizuri nyakati zote, iwe usiku iwe mchana, katika umbali ambao unakubalika. Unapoweka 3D ina maana unaongeza ukubwa. Kwa hiyo kule kusomeka kwake, ile unapoweka ukubwa kunakuwa na kivuli kwenye ile plate kutokana na size ya hizo namba. Na kwa sababu material yanayotengenezwa huko mitaani sio material ambayo yamekubalika, wameweka tu rangi nyeusi wenyewe wanazozijua, utakuta ile reflective effect huwezi kuipata vizuri mpaka gari ikaribie karibu mno. Sasa sisi kuna wakati magari yanaweza kaja kwa kasi au akatupita kwa kasi, lazima tuone katika umbali ambao unakubalika
Ni kwamba vifaa vyenu vinashindwa kuisoma 3D mpaka ikaribie.
mpaka ikaribie.
Na si tofauti na 2D ambayo unaweza kuisoma katika umbali ambao umbali mrefu kidogo, ikikupita au ikikusogelea. 3D ni tofauti.
Kwa hiyo afande, nchi wanazotumia 3D maana yake wenyewe wana vifaa tofauti na mlivyo navyo nyie.
Watakuwa wamefunga plate ambazo zenyewe ziko specified. Sisi hao mawakala wetu wamepewa plate number kulingana na viwango vya TBS, kwamba sisi kama umetupa 2D tunahitaji plate number ya 1 2 3 4 5. Ndio maana nakwambia kuna mtu yoyote ambaye amekuwa 3D na wakala ambaye ameidhinishwa na serikali yupo? Wanatengeneza tuko mitaani, hiyo ni, lakini tukiruhusu kila mtu kwa mtaani atengeneze namba za magari, kiusalama wewe mwenyewe unaionaje? Kwa sababu kwa wakala tunajua kwamba unapopeleka unahitajia usubmit na kadi ya gari. Je, huko mtaani wanasubmit kadi ya gari kuonyesha kwamba hii ni gari ya Charles na hii ndo namba yake, na nikagonga muhuri wangu nikampa namba hizi, ipo? Je, huwa hawawezi kutumia umwanya na wahalifu wengine wakafoji namba, wakaweka namba za 3D, baadaye wakaenda wakafanya wahalifu na kutupa? Lakini je, huyu ambaye amekuwekea namba zake kulingana na details, let's say Wasafi kama ni wakala amekupa kibao chake, wewe ukienda ukafanya nyongeza, je, hiyo sio kosa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, nikasema kama jamii imefikia wakati sasa tunahitaji 3D, basi ifikishwe kwenye mamlaka husika, tuwe rasmi kwamba nchi yetu sasa tunaondoka kwenye 2D kwenda kwenye 3D, na watatoa viwango au watu ambao wanatengeneza namba za magari kwamba sasa hivi acheni 2D nendeni kwenye 3D.
Kwa afande, sasa hivi mtu mwenye 3D anatenda kosa kwa mujibu wa sheria ipi na adhabu yake ni ipi?
Sheria yetu ya TBS, lakini kule TRA hali kadhalika na kwetu usalama barabarani kuweka nyongeza ya gari bila ruhusa ya mkaguzi wa magari. Kwa hiyo sheria ya usalama barabarani, sheria ya kodi ya mapato ambayo tunasimamia usajili wa magari, na hata kule TBS ambao ndio wameweka viwango, wote watakuwa wanavunja sheria hizo za hizo sheria tatu.
Na pengine kamanda, kwa sababu jambo limekuwa muda mrefu na hakukuwa na hatua zozote zinachukuliwa, sasa kwa nini mnawachaji tena watu fine?
Ndio.
Si bora sasa watoe
Hilo ndio nashukuru kwa hilo. Nafikiri tuendelee kutoa elimu na nitawaelekeza vijana wangu kwamba tutoe elimu zaidi kipindi hiki, lakini haturuhusu
watoe fine.
Watang'oa mpaka plate namba za watu.
kutembea nazo, tutazing'oa, lakini adhabu kwa miezi hiyo tutaziondoa katika kipindi fulani.
Watoe window.
Yatafanya hivyo. Nashukuru kwa ushauri wenu.
Wapeni window watu wafande. Wapeni window.
Nashukuru kwa ushauri huo, lakini namba za 3D haziruhusiwi.
Sawa sawa.
Sasa kipindi hiki ambacho wanaenda kutengeneza namba mpya, kwa sababu sio tu kubandua, unapobandua unaruhusiwa kwenda kwa wakala akupe vibao vingine vipya, kwamba namba yangu mwanzoni ilikuwa hivi, sasa hivi rangi yake haionekani vizuri, utapewa kibao kingine kipya, kama ambavyo kibao cha awali kinavyoharibika, kibao cha zamani kinavyodondoka, huwa unaenda kuomba kipya na utapewa. Sasa masuala ya adhabu na nini, nashukuru kwamba Watanzania bado wanahitaji elimu, tutaendelea kutoa elimu hiyo na adhabu tutazisimamisha. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Good morning. Habari za asubuhi.